Ilianza kuumbwa kalamu, ikaambiwa right, anza kuandika. Ikaambiwa kalamu ile iandike, lakini ile amri ya Mwenyezi Mungu tu ilifurahi, ilirukaruka miaka 50,000 bila kujua iandike nini. Kisha baadaye inajiuliza nini niandike sasa. Ikaambiwa andika qaumu Nuh man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar, watu wa Nuhu waliotenda mema peponi na waliotenda mabaya motoni. Nabii Nuhu tutakuja kumsimulia, na kuanzia Ijumaa ijayo busatu letu litatrend na historia tu. Nabii Nuhu katika historia ndo nabii, ndo mtume wa kwanza. Na Allah astafa minal malaika, Mwenyezi Mungu kachagua katika malaika mitume na katika watu mitume. Kwa hiyo si malaika wote ni mitume na si watu wote ni mitume, kuna uteuzi. Mitume wako 313, wa kwanza ni Nabii Nuhu, ndo mtume wa kwanza, waluhum Nuhun, na jina lake anaitwa Abdullah. Mitume katika riwaya wako 200,000, riwaya nyingine wako 124,000. Mitume wako 314. Wa kwanza ni Nuh, jina lake anaitwa Abdullah, isipokuwa ameitwa Nuh liannahu ya Nuh, sawa ile sauti yake ilikuwa ni kali kweli, ni kubwa akilingania. Na huyu status yake ya pili anaitwa Adamu Thani, Adamu nambari 2. Na status yake ya tatu watakallama fil mahdi ashara, uchangani wameongea watoto 10, ila wale maarufu ni 4. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kichanga azaliwa alisema, ya Maryam anna laki hadha qalat hadha huwa min indi. Aya maneno aliyazungumza akiwa mchanga. Nuhu ni Adam namba 2 kwa sababu zama zake toka kutoka mzee Adamu mpaka kufika yeye ilipita karne 10. Famadha asharata qurun kanu fil khair, miaka 1000 ilikatiza hapo. Watu walikuwa katika kheri, walianza kuasi kipindi mpaka akatumwa. Alal aqali walikufa watu wote dunia nzima, watu 84 wakaingia kwenye boti lake. Miongoni mwa hao kukaingia na watoto wake watatu, ambao watoto hawa katika hadithi aliyosimulia Jabir bin Abdillahi kutoka Mtume anasema aliingia katika wale watoto kana Sam, Ham wa Yafith. Alikuwa kuna watoto wake watatu anaitwa Sam na Ham na Yafith. Bahati mbaya iliyotokea lile jahazi lilivyopiga nanga siku ya Ashura, walivyoshuka kwa jahazi wote wale wakawa aqimu la yulad, wakawa wagumba wote, hakuna kuzaa. Kwa hiyo hawajazaa hata, isipokuwa walozaa ni wale watoto watatu tu wa Sayyidina Nuh. Walishuka wamekosa uzazi. Cha pili wameshuka wafahamiani, walipanda wote na lugha moja ya Kiarabu iliyotoka peponi, lakini kushuka kwa boti kila mmoja na lugha yake, mwenye Kimakonde, mwenye Kichina, mwenye kinini. Alafu akawa tarjama, translator mkubwa Sayyidina Nuhu akawa anawatafsiria. Sasa wale watoto, mtoto wake wa kwanza aitwa Sam, alikuwa na uwekundu. Basi Mtume asema kana Sam abul Arab. Ikawa wote hawa Waarabu wametokamana na yule mzee. Mtoto wake wa pili anaitwa Ham Abul Habasha, watu wote weusi wakatokamana na huyu.
Ila huyu watatu huyu, ndio maana akasema busati letu li trend na historia, anaitwa Yafith, kana Yafith Abu Rum. Wanasema Yafith alizaa wazungu, lakini watoto wake walielekea kule mashariki. Mtoto wake huyu alielekea mashariki, lakini wanasema huyu mtoto wake kidogo alikuja na miujiza, yani kizazi alichokizaa alizaa watoto wa hatari kweli kweli. Alizaa watoto ambao subhanallah, kwanza wakubwa, haijapata kuonekana, wakubwa na wana vyuma mpaka katika mikono yao, wana mikono midogo na miguu mikubwa sana, wana macho madogo na masikio makubwa kiasi sikio moja anatandika kama godoro analalia, sikio la pili anajifunika kama shuka lake. Alafu walikuwa hawafi mapema mpaka aone kizazi chake cha 1000. Wameumbwa kwa nuru kali ya moto, wana damu ya moto, na walikuwa wanatafuna mpaka watu, wanatafuna mpaka majumba, mpaka miti, yani wanakula ovyo ovyo. Na mpaka leo wapo, mpaka leo wapo, hatari sana, wakubwa na hawafi, wanachukua muda mrefu sana. We mtu mpaka aone mjukuu wake wa 1000 leo, ila wana balaa. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alitokea mtu mmoja ana uwezo wake, alafu ana utajiri mkubwa wa pesa. Huko huko mashariki binadamu akamuomba akamwambia, ya Dhul Karnaini, huyo mtu anaitwa Dhul Karnaini, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ardh. Ndo hao Yaajuja wa Maajuja, hao wanafanya uharibifu na fujo katika ardhi. Tukupe pesa kidogo ili uweke ukuta wasitufanyie. Lakini yule bwana akasema, hii Mungu alichonipa kinanitosha kuliko mnachotaka kunipa nyie, tu tushirikiane. Atuni zubra alhadide, okoteni okoteni vyuma maskrepa, mimi nitatengeneza ukuta wa chuma, ukuta madhubuti. Rangi yake ule ukuta ni kama barafu. Hata leo kama mshai kuona kwa mitandao unapigwa picha, lakini hali ya hewa hairuhusu mtu kufika kule. Umeanzia Iraki mpaka China. Tofali la kawaida ni inchi 5, lile tofali lake ni mita 5 ukubwa wake. Akajenga lile kuta linateleza kama hichi kioo. Allah asema mastatau an yadhharuhu, sio hivyo, wa mastatau lahu naqaba, wakashindwa kupanda, wakipanda wanateleza, na walishindwa kuutoboa kwa sababu huyu mwamba alivyojenga mwenyewe asema hadha rahmatun min rabbi, huu si ujanja wangu, ni rehema ya Mungu, kwa sababu huyu naye ni mwamba, ana mambo ya hatari. Huyu bwana Dhulkarnaini, oh, msikie hivi hivi peke yake amefika mathlaa shams, amefika jua linapochomoza akapitiliza. Yani alifika jua linapochomoza. Unajua sawa, ukisema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ukisema al alamina ni jamu ya alam, ni jamu ya ulimwengu. Ulimwengu sio huu tu, ulimwengu wanachuoni wasema ziko 40 yakhe. Kuna majabaruti huko, malakuti huko, kuna ulimwengu wa majini peke yake mbali, kuna jamadati peke yake, kuna wanyama peke yake, kuna ulimwengu wa Yajuja wa Majuja peke yao, na hizi zote mtawala wake ni Mtume Muhammad. Sasa wewe si unaona hapa tu umefika Tabata, umefika hapa, ukienda Singida sasa nimetembea baba mikoa yote. Huyu kafika sehemu limit, dunia inaisha hapa. Hata balagha matlaa shams wajadaha tatlu ala qaumin, magharibi kwanza. Hata balagha maghriba shams wajadaha taghrubu fi ainin hamia wajada indaha qauma. Wale walielekea magharibi, magharibi ndio hiyo Marekani yote, ndio huko, sijui ndio Ginzela, nchi ile ya ajabu ajabu ndio huko. Hata jua alifiki huko. Alifika hapo Dhulkarnaini Akafika sehemu akatoboa, akafika nchi ambayo hapo hakuna mchana, giza tu usiku. Akaanza kukanyaga vimawe fulani, akauliza haya mawe ni nini? Akaambia hayo mawe ndugu yangu, atakayeokota okota atajuta na atakayeacha kuokota atajuta. Si mimi na wewe ungefanya hatari. Yuko na ndugu yake Saina Khadhiri. Sasa lazima historia izungumzwe. Sasa hao Yajuja Majuja, lile baragumu likipulizwa siku ya Kiyama, ule ukuta utapasuka. So ule ukuta chini kuna mto unaitwa Yufrat, kuna Furat. So mbinguni kuna mti, ule mti tunauita sisi mkunazi, mti wa Sidr, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, kwanza ile surprise alipigwa na rangi, si unajua zile rangi kama ile mahotelini, yani mpaka hawezi kuzieleza, bonge la jiti, rangi zile, si ndo anapokelewa wa, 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 wa. Ingekuwa mimi na wewe ingekuwa mbio. Sallu ala alhabibi. Alipofika mti ule akakuta kuna kitanda cha dhahabu kwenye mti, alafu ni mti ambao habari zake kubwa, kila chini ya jani lake kuna malaika na msabihi Allah. Anasema jani moja ukubwa wake linafunika dunia nzima, jani moja tu. Alipofika pale Mtume kaona mambo, tuambie yakoje? Mwenyewe alishindwa kutuelezea, alisema tu mala ainun raat, macho hajai kuona bwana. Nitakupa mfano wa kitu gani ya hakiipo? Je, inasikikaje? Wala udhunun samia, masikio hajai kusikika, sijui hata nitakuambia vipi. Labda ukihisi kama ambia wala khatara ala qalbi, hata hisia hujai kuhisia. Hayo ndo mambo, isipokuwa akatudonolea ambia idhnab, anasema qilaluha, anasema niliona matunda yake, waruman, makomamanga, anasema qalqilalul hajara, yale matunda ya peponi makomamanga, anasema kama mitungi ya hajara. Mitungi ni sehemu moja hivi Madina, inaitwa sehemu ya Hijri. Katika suratu Hijri ni masafa, ukitoka hapa Hijazi Maka kuna kilomita 300. Hijri ni sehemu ambayo kina Saina Saleh alikuwa akikaa na watu wake na kuna kisima. Waqad marra bihi nabii biman ma'ahu min ghazwati Tabuki. Mtume alipoenda Tabuki alipita sehemu ya Hijri ile. Kwa hiyo hapo Hijri kuna wakulima wanatengeneza mitungi ile mikubwa ambayo wanasindika kama ni mpunga, gunia 100 mtungi mmoja. Sasa ndo komamanga moja ndo kama hiyo. Akaona kitu kinaitwa bahati. Bahati wazungu wanaita rock. Rock ni mwamba, non rock. Bahati ni ndege ambao hawa ndege wako peponi, yani ukubwa wa ndege hawa walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume. Ukubwa wa ndege mmoja, yani vile alivyokuwa mkubwa, anakuja kumdonoa tembo, ndo chakula cha mtoto wake anapelekea. Ndio ndege wa kula peponi. Wewe ukisikia walahmi tairi mimma ufikiri ni kakwicho kakwicho tu, kanjiwa kanjiwa, ndio unawaza hivyo. Wacha mchezo. Hao ndege wenyewe wangekuwepo sasa hivi tungekuwa tuna shughuli, tungekuwa tunaliwa mwanzo mwisho. Sasa ule mto ule mti una mito minne, batinun wa dhahirun. Mito miwili inachuruzikia peponi, sawa eh? Mito miwili inachuruzikia duniani. Mto wa kwanza uliotoka mbinguni Naharu Naili, ni mto Naili, na mto Naili unafika mpaka Mwanza, mpaka Rufiji, mishauona. Na unakumbuka kuna kipindi wa Masri walikuwa wanasema maji yanapungua, tusitumie maji. Mto Naili ule. Mto wa pili unaitwa Naharu Yufrat huko Iraq. Sasa Iraq ndo kumepita zile habari za ule ukuta. Kwa hiyo Jibrail kabla lile baragumu halijakolea atakuja kuikunja ile mito airudishe ikachuruzikie peponi, alafu ule ukuta utavunjika, hapo ataanza kutoka kina Yajuja Majuja. Kwa hiyo hizi zote hizi ni detail, ni habari ambazo tulizisikia kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tulizungumza utukufu wake, ni mtukufu sana ala al-atlaq.
Kwa hiyo sasa ule utukufu wake Mtume, ile kalamu ile iliambiwa andika qaumu Nuhu, na Nuhu ndo huyo tukasema tutaje historia yake, tuzungumzie hichi kizazi hiki. Nimezungumza kifupi, bado sijamaliza. Huyu Yaajuja wa Maajuja wana habari gani hao? Tutazungumza historia hizo. Lakini la pili, iandike qaumu Ibrahim man amila salihan fil janna, alofanya mazuri peponi, alofanya mabaya motoni. Kalamu ikaanza kuandika, inaandika tu, inaandika tu, inaandika tu, ikajiongeza. Kaumu Shuaibu hivyo hivyo. Kaumu ilipofika kwenye kaumu Muhammad, si ikajichanganya, ikaandika vile vile ikaandika ummat Muhammad man amila salihan fil janna, alofanya mazuri peponi, wa man amila suan fin nar, alofanya mabaya motoni. Amesahau kwamba mtume ni rehma. Basi Mwenyezi Mungu akatoa sauti akaiambia, taadab ya kalama, shika adabu wewe. Ile shika adabu inkasarat, ikakatika ile, ikamwaga wino. Wanasema mpaka leo ule wino unamwagika. Kalamu ikaambia siku nyingine usiandike ovyo ovyo. Mida mshambe uandike uwe una adabu kabisa, sio unaandika andika ovyo ovyo tu. Andika watu wa Muhammad, man amila salihan fil janna, anayefanya mema peponi, wa man amila sua, na anayefanya maovu usiandike kama wale, sema rabbu ghafurur rahim kwao. Na ya maneno yameandikwa lauhi mahfudh, ummat Muhammadin maghfurina asuadaa asiyaa alqiyaa awliya Allah. Sasa ukijua umma wa Muhammad unatisha pale, ukienda kwenye Sidratil Muntaha, wala qad raahu, alimuona kwa mara nyingine Jibril pale kwenye ule mti wa Sidri pale, anasema taakhara, alichelewa pale Jibrail, alichelewa pale. Akaambia taqaddam, wewe nenda. Intaqaddamta, ikiwa utaenda hapo, karibu Sheikh, fadlan maana, ikiwa utakwenda utapita, lakini mimi nikisema niende one time nitaangamia. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wewe nenda. Wanasema kilimchukua kiwimbi cha nuru Mtume Muhammad kikampeleka kwa Mola wake. Sasa wakati anachukuliwa hapa, Jibril yuko na nuru, lakini nuru yake ilishindwa kupasua katika anga ya arshi ya Allah, pale alichemka. Sasa akashangaa Mtume akamwona mtu anaogelea kwenye wingu la nuru ya arshi, mtu Sheikh anaogelea. Ikabidi ajiulize, how comes, nakuwaje? Ahuwa malak am malak? Anauliza Mtume, huyu ni malaika? Je, ni malaika gani mwenye pawa kuliko Jibril katoboa hapa kafika hapa, na kati yeye mwenyewe kashindwa, nani kapita hapa? Akawa anajibiwa, la, huyu sio malaika. Amnabii? Je, ni nabii pengine? Maka Mtume mdadisi ajue. Akasikia la. Sasa ni nani? Akaambia huyu ni mtu ambaye cha kwanza hata kwa bahati mbaya hakuwahi kumkosea heshima mzazi wake. Cha pili, qalbun, moyo wake muda wote umeshikamana na msikiti. Cha tatu, wala dhikrullahi akbar, anamtaja sana Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Bwana anayemtaja Mungu anatisha bwana. Mtaje Mungu, mtaje Mungu kweli kweli. Kuna bwana mmoja alikuwa darweshi, namchomekea tu hapa, anaitwa Jarjisu. Alitufundisha Sheikh Shafi, Jarjisu. Umaarufu wake tunamuita Sahibu Jureij. Huyu bwana huyu kwa kifupi ni mcha Mungu ambaye ule ucha Mungu wake mpaka kahama mji kaenda kukaa polini. Ushawahi kumuona mcha Mungu? Wewe utaka uangalie video huku utaka Anachukua vile vyakula vyote vilivyobaki, anaenda kula huko porini. Ana kibanda chake cha udongo na tasbih yake, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watu wakampigia mahesabu, huyu mcha Mungu kweli au anasubiri huko porini wake zetu waende abake? Lazima ajaribiwe. Akapelekwa mwanamke mzuri, lakini sifa yake mwasherati, ajali kitu. Hemu kampe mtihani huyu darweshi. Anamkuta darweshi yuko porini kule, la ilaha illallah, la ilaha illallah, naye akaenda vile vile bure bure, ana la ilaha illallah. Ile bwana anaendelea tu na dhikri la ilaha illallah. Mrembo naye anaitikia huku anachojoa nguo, la ilaha illallah, la alimradi balaa tu mfano wake. Lakini mwamba akayaweza. Mwanamke anasubiriwa mjini huko kuna kuchwa, anaondoka zake taratibu. Njiani anarudi kichakani, akutana na mchunga mbuzi, ambaye huyo mchunga mbuzi maisha yote anakaa porini, hajai kuona mwanamke hata. Kwa hiyo hata akimwona mwanamke mbaya kwake mzuri. Alafu ndo kakutana na mrembo tena usiku porini. Ile mchunga mbuzi alimwambia, usio na maneno mengi bwana, usisubiri nkukabe wala nkutie ngumi ya kichwa, tuelewane tu. Mambo yakamalizika. Dada anarudi usiku amechoka hoi, watu wasema kazi ya Jureji, nywele tim tim. Hem, tueleze shoga, kulikoni? Ambia ngoja kuche tutaongea asubuhi, siwezi hata kusema da. Unaona habari hizo? Basi kukacha, mwanamke kimya, akawa amebeba mimba bwana, akajifungua, akatafuta wale sasa makuhani, sema yule ana udarueshi gani? Mshenzi mmoja yule Jureji bwana, sikanibaka bure bure tu. Watu wakaingia porini na bakora wanamkuta piga nyiradi, bakora zile wanazita 25. Wewe una udarueshi shenzi kabisa we, mpaka nini jamaa, twende huko, mpaka analetwa mjini huko. Haya, kulikoni? Ambia si unaona bwana, umemzalisha mdada huyu, unajificha huko, wake zetu ushabaka sana wewe. Ambia jamani, tafadhalini jamani, basi wacheni nsali angalau raka mbili. Ambia swali hata mia, mshenzi tu wewe huyo. Pigwa zile bakora. Hivyo swali zile raka zake mbili, akakipiga kile kitoto tumboni. We mtoto, hebu sema babako nani we? Kile kitoto kikasema, we mzee usinzingue bwana, kwani we babangu? Mimi babangu si mchunga mbuzi bwana. Watu wase, Kitoto kidogo kina miezi 7 kimetoa ushahidi, miezi 7. Watu wakatetemeka na serikali, tumeshamfedhehesha huyu, tushatafuta janga sasa, tushayakanyaga sasa, sasa tunafanyaje bwana? Tunakutaka radhi na kile kibanda chako cha udongo tunakujengea cha dhahabu. Ambia nataka kile kile cha udongo mashi, kile kile. Sasa Mtume kamkuta mtu mwenye kumdhukuru Allah. Mawali si mchezo Sheikh, mawali oh. Nabii Musa hana habari, kashaua mtu kakaa tu hivi. Kuna walii mmoja anamtaja Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anapelekewa ujumbe, acha hizo dhikri, nenda kampashe habari nabii wa Mungu sasa hivi anauliwa. Wajaa rajulun aqsa fil madina, akaja mtu kutoka mbali. Aqsa ni qasi, mbali, sio pale pale, katokea tu huko. Sasa anajua mwenyewe kama amepiga dua akapeperuka kafika pale. Anaambia Musa, innal mala yatamiruna bik, watu sasa hivi wataka kumaliza, unauliwa, fakhruj, toka. Nabii Musa asema sawa mzee, lakini tutambuane basi, we nani? Mawali wana ikhlas. Hajaanza kusema mimi shehe fulani, si unajua mimi wali. Ambia inni laka minan nas, mimi nakunasihi tu mzee, we toka usitafute mengi. Ikawa nusra. Hata pale ambapo mashatat binti Firauna, pale ambapo msusi wa Firauni Waliuawa pale na familia yake. Ile sehemu angani inanukia, wakipita mawalii wanapata harufu zake. Na ile Naili Yufrat wanasema tena, wanamtolea ushahidi Abdul Qadir Jailani, wanazuoni wenzie, asema alikuwa kila Ijumaa za mwisho za Ramadhani alikuwa aenda asali pale tena angani, na Ijumaa ya mwisho alionekana akisali magharibi pale Sheikh. Na miongoni mwa dua aliyoiomba, aliomba muridi wake wote amewachukulia dhamana wasife ili hali wametubia, watu wote wa tarika. Baada ya hapo siku mbili tatu akafariki Sheikh. Sasa huyu mtu hajamkosea mzazi wake, huyu mtu anamtaja sana Allah, huyu mtu anafungamana sana na msikiti. Nani huyu? Sheikh Abdul Qadir Jailani asema sasa yule mie. Na ukitaka kukataa sema weye basi, au tuambie ni nani? Sawa, eh? Tunasema kwa sababu mashekhe wameyasema hayo. Lakini anasema yule ni mie, na kama si mie semeni nani? Si mtu mtume kamuona, lakini sharafa ni katika ummati Muhammad. Kwa hiyo kuna watu wanaweza, sijui mtume mwenyewe atakuwaje jamanini. Kwa hiyo kama vile nilivyosema kule msikitini, mtume ni dhahabu, ni dhahabu kweli. Tukidili naye vizuri, tutatengeneza mipango, supu zitanywewa, karama zitapatikana. Shida yetu sisi tunamuona mtume kama sisi, hiyo ndio shida, hilo ndio janga la leo. Kirahisi rahisi tu, yaani tungemjua ni nani, kima cha chini, hata lile jina lake tungeliheshimu. Usingesikia kutoka Zanzibari huko nyimbo zinasema Hamada akalewa. Huwezi ukasema vitu kama hivi, huwezi ukalitweza hili jina. Kuna ile wanaita ghainu, ghainu. Mmoja aliulizwa nini maana hii ghainu, yani kiwingu katika moyo, kwamba kiwingu cha madhambi. Mwanachuoni kwa heshima ya Mtume anasema na kutafsirieni tu kilugha ili neno, ama kuhusiana na Mtume siwezi kusema chochote. Kuhusiana na Mtume respect, sitaki kuzungumza chochote kuhusiana na moyo wake, adabu. Na sisi leo tunamkosea sana adabu, hatumuenzi. Umaskini unatuachaje? Majanga yanatuachaje? Tunakosa nuru hivi hivi. Lakini wenzetu mtizame, namaliza Sayyidina Anas ibn Malik, wenzetu walikuwa wakipata sohba ya Mtume wanavuna, wallahi wanavuna. Sayyidina Anas tokea miaka 10 bwana yuko na Rasul, kakaa kashiba mengi kweli kweli. Mnamjua Hajaji bin Yusuf alikuwa bakishi, yani ukiitwa ilikuwa kila mtu akiitwa tu kwake watu wanapiga kabisa inna lillah, yani mtu akienda arudi lazima afe. Kina Abdallah bin Umar wameuawa, alikuwa anaua sana. Siku katuma wito, anamtuma anamuita Sayyidina Anas bin Malik, mwambieni Anas nampa wito, watu wote inna lillahi. Lakini Sayyidina Anas na wenzio wakienda wanatetemeka, yeye kakataa, sema siendi. Anawaambia maaskari, afu ni mzee hata kufunga hawezi, mwambieni siendi. Wakaenda wakaambia kagoma, kamleteni hapa mwambieni. Wale wenyewe maaskari kwa sababu wanajua heshima yake sahaba mtume huyo, wakamwambia e bwana Sayyidina Anas, mzee tunakurai, unamjua yule, najua ataenda kukumaliza, lakini pengine kumuitikia Mungu akaleta miujiza ukapona, maana hakuna alopona. Kwa hiyo sisi tunaomba tu kwa heshima yako twende tu inshallah, kwa sababu vijana wamemuomba, kabidi aende. Alipofika pale akaambiwa, mzee, maana ni mkubwa kuliko yule, bwana nimekuita umeonesha jeuri ujaja. Akaambia, kwanza we bwana mdogo alafu we si umeniita mimi, we ndo mwenye haki unifuate, sio uniamrishe. Akaambia, unaniambia mimi hivyo, nitakuua. Unajua alichokisema? Kuhusiana na hiyo kuniua, kuniua futa, uwezi we kuniua.
Wewe uwezi, unaweza fanya sasa hivi, uwezi kuniua. Kuna watu wana hatari, hizi zote ni nuru wameziiba. Shekhe kwa mara ya kwanza hajamuua na haijaitokea. Akamwambia basi ili la kukuua nenda nitafikiria. Ambia utafikiria sana, huwezi kuniua. Watu wote walimfuata, tumegee kulikoni? Ambia sio kulikoni, hamna mambo makubwa. Mtume Muhammad kanifundisha mimi dua. Ukitoka nyumbani soma dua hiyo, uguswi na mtu. Kavuna hajavuna siri ohodita wakufita. Ukisoma dua hiyo ushakingwa, ushaokolewa, ushanusuriwa. Lakini sisi naenda kichwa mchunga tu, unaona mchezo. Nafikiri ni Said bin Jubair katika fasiri wa Qur'ani aliuawa na Hajaji. Huyu naye ana siri. Alimwambia na kuua, akaambia na mimi ninajua utaniua, najua utaniua na sina hofu tena, naona unanichelewesha mzee, ila nakupromise mimi ndo mtu wa mwisho kuniua. Ukiniua mimi wallahi hutoua mtu tena. Hao jamaa wana hatari hawa. Si mashehe wa miaka hii silaha tunapotezaje? Wana hatari hawa. Bwana akamchinja, alimwaga damu nyingi sana kuliko wauaji wengine waliouliwa. Wauliwaji wengine wanasema kwa nini alimwaga damu nyingi? Hakuonesha hofu ya kifo. Maanake mtu hata kuku ile akiogopa kufa anajikunja misuli, sasa ile damu haitoki. Kwa hiyo iliruka damu yake, iliachia sana. Lakini toka siku hiyo amuue, usiku akilala Hajaji anapiga makelele, anamuota Jubair, Said bin Jubair. Vipi mzee? Saidi anakuja kunyonga, naona anataka kuniua. Kwani alichukua raundi siku mbili tatu kakata moto. Hajaua tena mtu. Sisi hatutoboi kama hao salafu, hatupiti njia zao. Hatutoboi. Hatutoboi. Sasa hivi tunaamini manyukilia manini tu. Hatutoboi. Lazima turudi kule kule, tupite walikopita wale wajanja sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwaga mchanga tu kapasua watu macho. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Unajua Mtume alisema nini? Alisema nini? Shekhe bwana asubuhi, lakini wasema mpaka uwe nani D2 ndio utaelewa. Bila D2 huwezi elewa. Alikuwa ngizungumza na kipenzi changu Sheikh Saidi kutoka Singida. Tumelimalima vitu vyetu kule. Sasa wakati tunazungumza asubuhi ya leo akanaambia, bwana Sheikh, hapa takatutie pesa lakini kuna hatari. Kuna hatari. Nikamwambia hatari gani? Mvua bwana itakuwa kipindi hicho hamna. Sasa kama ni kuikata hasara tuikatae sasa hivi. Tuikatae sasa hivi. Nikamwambia hakuna shida. Kuna nabii mmoja wa Allah, ghaza nabiyun minal anbiya, mpaka ule muda ukaisha. Akasema wewe jua ni kiumbe na sisi ni kiumbe, ila sisi taka tuendelee kupigana. Akasema Mwenyezi Mungu, zuia ili jua tupigane, wansurna alaihim, na tupe ushindi. Jua lilisimama, jua lilisimama. Nikamwambia Sheikh Saidi, wakati tupo pale Singida tulikuwa na hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mvua ikawa inaleta tabu na kila mwaka inanyesha. Mimi nikaomba dua zangu mbili tatu, kwishinei mvua. Nilipokuja pale kwenye kinara, kwenye minasa, nikasema jamani, nimepiga vijidua na mvua imesimama kweli, imeheshimu mazazi ya Mtume. Nikamwambia sasa Sheikh Saidi, sisi hatujui ghaibu, lakini kuna siri za wanazuoni nyingi. Nikamwambia hebu shika peni na kalamu. Nikamwambia sawa.
Nikamwambia hebu tutafute alfabeti. Wewe utaka zipi? Hizi za Kiswahili, za Kizungu au tupige hizi hijai zetu za Kiarabu? Nikamwambia haya twende Sheikh. A B C D E F mpaka Z. Nikamwambia ushaziandika zote? Naam. Nikamwambia sawa. Leo tarehe ngapi akhi? Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Ni leo ndo tumeongea. Nikamwambia leo tarehe 3, sawa. Nikamwambia iandike hiyo tarehe ya leo. Haya, andika jua, andika mvua. Anza andika mvua, andika jua. Tarehe 3 iweke katikati. Tunataka tumuone mshindi. Tunampata nani hapa yakhe? Nikamwambia tuingie katika Suratul Fajr, wal fajr wa layalin ashr wa shafi'i wal watr. Hapo tu. Na hapa kwa namba shufa na witiri, na hapa kwa mbili mbili na moja moja. Tumeelewana vizuri? Na hapa kwa mbili na moja. Hapa kilichotangulia ni kipi? Ni mbili, ni shufa ndio imetangulia. Witiri imecheleweshwa. Kwa hiyo kwa hapa hii shufa ndo mshindi. Kwa sababu si ndio imetangulizwa? Huyu ndo mshindi, huyu shufa. Witiri ikacheleweshwa. Sasa tunataka hizi hesabu hizi tumpate shufwa nani? Kama mvua itachukua namba shufwa, shekhe, itanyesha hicho kipindi tuweke pesa. Kama witiri ndo tatangulia, tumiuti. Hizi ni siri hizi. Tunapataje? Nikamwambia haya, tuje mvua. Tuanze A B C D E F G H A J K L M. Mpaka hapo ni namba ngapi? A moja, B mbili, nini mpaka M ni ngapi? Kwa anayefahamu kwa haraka haraka. A B C D E F G H I J K L M. 13. 13 bwana. Tumeelewana vizuri? Ikiwa na 13. 13 jumlisha na tarehe ya leo ni tarehe ngapi? Jumla ngapi? 16 ni nini? Ni witiri ni shufa? 8 8 hizo. Sasa je, huyu jua kashindwa? Huyu kashindwa? Tunaanza na J. Kiniita mganga utajiji mwenyewe. Jua au sio? Haya, tuanze A B C D E F G H I J ni 11. Sawa sawa eh? Tunaiandika 11. Tunajumlisha na tarehe ya leo 3. Jumla ngapi? Ah, mabwana. 11. Hapana, tutakuwa tumehesabu vibaya. A B C D E F G H I J 9, sio 11. Hapana, 10. 10. Sawa eh? Mpaka J ni 10. Tumeelewana vizuri? Sasa kama mpaka J ni 10, tujumlishe na tarehe ya leo ni ngapi? 13. Ni shufa ni witiri. Nani kashindwa? Sallu ala nabii. Nikamwambia weka pesa. Na mzigo tunapiga. Tumeelewana vizuri eh? Qur'ani tu hiyo. Huwezi kunielewa mpaka uwe na D mbili. Acha nisifunguke zaidi bure. Acha nisifunguke zaidi bure. Kiangalia kuna chuma cha mkuranga hapa, kuna Sheikh Shafii hapa. Hizo ndo khabarul ladhi. Kama hutaki siri, shauri yako. Lakini kuna asraril kubra. Lazima ujue siri ya Ayatu Kursi, lazima ujue siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya, hilo lenyewe tu hulioni. Je, wanaojua na wasiojua jamani wako sawa? Sasa kama wewe hujui unataka sote tuwe hatujui? Eti Sheikh Shafi, tumekaa chini tunafungua mavolume tu ya vitabu. Utafanana na wewe mchana kutwa upo kwa daladala ndio tuwe sawa sawa bwana. Hem, tuachie ya mambo haya.
Tumeelewana vizuri eh? Siri ya mwisho ni aliamza. Siri ya mwisho inayotrendi aliamza. Ili tunda hili aliamza hii linaitwa kitaalamu amla. Hii amla ni tunda ulipati popote, ila unalipata India. Na duniani nchi ya Kongo na India na China ni nchi ambazo zimetrendi na madawa imara kuliko popote. Ndio maana hicho kipindi cha nyuma hapo ilikuwa kila ugonjwa watu India mpaka today. India kuna watu wanatibu sukari na pona kabisa. Kuna mtu anafanyiwa operesheni hata 10 za moyo na anadunda. Hatari sana. Sasa hili tunda la amla hapo ninavyoongea hivi sasa, ingia katika YouTube au Google utaona ukiandika amla utaliona litaletwa. Si vitu vya kienyeji. Hii nayo ni siri, si ndo nakupa sasa. Siri ndo mafanikio. Nikwambieni kitu cha ukweli. Hii dunia yote inaendeshwa na siri na mahesabu kama mjui. Yaani ni siri tu. Na vitu vyote vizuri viko kwa siri. Na binadamu wana staili ya kuvitafuta vitu vizuri. Lakini kwa sababu viko siri hawajui vilipo. Zile hela za msikiti tu si zinafichwa. Kwa nini zisiwekwe wazi? Si mtaokota. Ndio maana ukipata mchumba si jambo zuri, sheria inakuambia iwe siri. Kwa sababu unaweza ukasema kumbe Hussein ana kifaa hapa, mimi natafuta mchumba bwana, akazunguka akakupiga chini, mchumba wako akachukuliwa na mwingine. Lazima mambo mazuri siri. Angalia miamala ya pesa, kuna password Sheikh. Ukitaka kutoa pesa, Shemrani yuko hapo, unaweka kwa pembeni. Maka akijua tu ile siri. Sasa mnajuaje kwa mfano? Mnajuaje kama mko simu na milioni 40? Na hata mkinjua mtafanyaje? Hamna siri. Lakini mkijua tu password inshakwisha. Na mimi sisemi password. Ndio maana hata ulimwengu umecreatiwa, umeumbwa kwa mahesabu, mahesabu tu. Mahesabu, mahesabu tu Sheikh. Angalia mabara ya ulimwengu yako mangapi? Yako 7. Hata kutufu pale Maka pale watu hutufu mara ngapi? Hizi 7 ukizitafuta mpaka utachoka. Hata mchanga wa kaburi ni tani 7 tu. Umeshafahamu Sheikh? Naam. Ukitafuta utakuta hiyo password inakwenda inakwenda inakwenda. Kwa hiyo mambo mengi. Ndio maana hata yale majina mazuri ya Mwenyezi Mungu yana siri. Yaani yale unayatafutia jina lako la kutumia. Kuna yule mwanachuoni yule, yeye alikuwa akiwatibu watu kwa nun tu ile. Akimshika tu mtu kesha apona. Siku shekhe hayupo, mwanafunzi wake yupo pale. Akaja mgonjwa anaumwa, akamsomea ile nuni ya shekhe, nun. Mwanafunzi mgonjwa kazidiwa maji yamezidi unga. Asema Umeona? Kila akisoma mgonjwa anakata roho. Lakini mwenye jambo lake alipokuja tu kumshika nun, mtu mzima wa afya. Sasa ile nuni haikuanzia pale, ameitafutia kodi yake mpaka akaishika. Mfano mimi nilipiga mahesabu nkiwaga na jambo zito, majina yangu ni mawili tu, ya Qawiyu ya Muqit, na nina hesabu zangu. Nikikukalia kwenye mkeka hapo, shehe wangu, kazi unayo. Kazi unayo. Watu siku hizi hawapigani na ngumi bwana, nkuchelewa. Ukijua za hivi wenzio wanajua za hivi. Mashekhe wa zamani walikuwa wanaitwa wachawi, wallahi hawakuwa wachawi. Tawakal tu, kumtegemea Allah tu. Mara umeshapata stroke, umeingia moto, sio? Inna lillahi ibadun, Mungu ana waja wake. Idha aradu arada, wakitaka tu naye anataka. Lakini leo Sheikh Shafii baraka hakuna, kwa sababu tarbia za kiilmu kwanza hakuna.
Watu wako Saudia huko, anasoma kwa spidi, unajua ni ikhlasi, ili apate kuradi. Umeshafahamu vizuri? Na kukosea heshima mashekhe. Na siku hizi kusoma shekhe ni kwa mitandao tu, mtu hana shekhe. Kwa hiyo zile adabu za kiilmu haziko kabisa kabisa. Kwa hiyo yale matunda yuhramun, lazima wanyimwe yale matunda ya kiilmu yale. Kuna rafiki yangu mpenzi anajua ule utwarika umemkolea, wala simtaji. Alipokuja kwangu kaniomba kitu, nikamwambia lakini wewe unayemuomba hizo baraka hana, takiwa uombe mashehe kama kina Sheikh Shafi. Alikuja tu ambia shekhe, sitaki mengi, nataka kofia yako moja na koti tu, hilo tu ndo nalotaka. Najua nikiiweka hapa mambo yatakaa hivi. Tasawufu hiyo. Wewe si watu waliona mbali, si yule sahaba Mtume sala Mtume kavaa kikoti chake kizuri, akaanza kusema ya Rasul, naomba ili koti uniachie. Watu jamaa nuksi huyu, watu wanaomba, mtu kavaa nguo yake bwana. Mtume naye ndio hivyo la yarudu yadi sai, kampa. Kwani watu walifurahia? Acha hizo bwana, unaomba sana. Ambia nyie kwa akili zenu ile koti la Mtume mimi siwezi kununua. Lengo langu si koti, ila lengo amevaa nani? Siri hizo, nani kavaa? Sasa wewe na presha zako Sheikh Kitunguu ueleweke. Sheikh mwenyewe kanunua kiduku, kavaa katakei, yani sheikh msela, shekhe afu anakula bange hatari. Alafu anasoma dua. Kila kona na watoto wa zinaa. Kumbe yeye mwenyewe itakiwa apigwe dua. Yeye mwenyewe itakiwa apigwe dua. Kwa hiyo mabwana, zile karama za dini bado zipo up to now, mpaka sasa hivi. Na tukimshika mtume ile kisawasawa tutafika mbali. Mtume tunaye na tunamfaidi na tunamuota na tunatamba naye. Chuma cha Mkuranga bwana kapanda ndege kwa ajili ya Mtume Muhammad. Utaka nini tena? Mtume anatisha. Wengine darasa la 7 lakini wanaingia sehemu pengine waziri afiki. Pita kila nchi, unazunguka kila sehemu. Tena nikwambieni sasa siri iliyokuwepo. Tukimshika kisawasawa vya janna tutakula hapa hapa. Wewe umuone yule Sayyidina Safina radhiallahu ta'ala anhu. Afundishwa salatu ala nabii kwamba hata ukimkuta simba hawezi kukudhuru. Siku anakutana na simba anasoma ule uradi, simba anasarenda tena anampeleka kwa jamaa zake. Sayyidina Safina. Wanasema kuna mwanachuoni wa Masri karibuni hapa anasema, kwani hivi huyu simba sisi hasa, kwani ule uradi wa yule Sayyidina Safina tukisoma sisi hatuwezi? Angalia watu wanajaribu. Akasema naenda polini kumtafuta simba. Mabwana, mimi simba namjua. Mimi bwana simba namjua. Na simba balaa yake naijua. Siku moja nilienda Dazu. Nilipofika, kila nikienda naona ile miji simba kama imelala kama mizembe mizembe hivi. Wanasema vijana, nikamzingua. Niko na mtoto wangu na yupo kwenye banda la chuma yule simba. Mashallah, wana akili. Wanyama wana akili Sheikh. Basi kaniangalia huku. Sasa hapa kuna jenereta katikati yetu. Kwa hiyo kuna uzio unatunyima hapa. Hapa kichwa chake kiko huku, mkia huko huku. Sasa nikamtisha huku, ile akili yangu ya kibinadamu nikasema sasa namtisha, afu namdanganya kama naenda kukushika kwa nyuma, si anioni, alafu narudi faster hapa. Nimchanganye. Allahu akbar. Sasa bwana nikamzingua, akaamka. Yule silaha yake sauti bwana. Kwanza rrrr, kama generator. Alipoamka nikajifanya kwenda mbio kule. Kumbe ndo najichanganya mwenyewe. Sijui anatumia harufu yule. Basi mimi najiona na akili nyingi, nikakimbia hivi kumtisha. Shekhe, nikaja huku kuangalia, nikajua kaenda kule. We!
Kaja hapa, kaja spidi pale ninavyokuja tumekutana uso kwa uso. Wa! Yani kule nimejisumbua mwenyewe, yeye hata hajaenda. Yani kana kwamba ashanisoma. Wale wanyamapori bwana. Wa minal an'ami la ibra, kumbe bwana. Wale wanyamapori akaja mbio, kwa hiyo nimejikimbiza mwenyewe. Yeye kanisubiri hapa hapa. Yani kana kwamba kajua huyu kule haendi hapa. Na kama alienda basi aligeuka kama umeme. Ile nakuja kitendo ambacho sijategemea, alipiga lile banda, yani kuna distance hivi zile kucha zake ziniguse, alilia mlio. Vu, yani ule mlio sijui nani kantia mtama, nimejikuta kichwa chini miguu juu. Si nimeenda na mtoto wangu mdogo pale. Bwana, hata nishasahau kama nimeenda naye. Yani mi kulia yeye kushoto, kila mmoja kivyake. Nishafika huko, shule yuko wapi? Yuko wapi? Ah, nilikimbia kweli kweli. Basi kama wiki nzima miguu naona inatetemeka. Basi kila nikitaka kwenda Dar Zoo pale sisogei, na wananitisha ambia na ana kumbukumbu miezi 6 anakuwazia. Sasa hichi kisa cha huyu mwanachuoni wa Misri, sikamtafuta simba, akamtafute afu akimuona asome ile dua tena, amuone kwa mbali, akiona havinogi alale mbele. Hii ndio mahesabu yake. Lakini unapanga hivi, Mungu anapanga yake. Kwa bahati mbaya anaangalia kumtafuta simba, simba ndo kaanza kumuona shekhe, kutahamaki yuko hapa. Kutahamaki kitu kiko hapa kina nguruma, ile sauti si mchezo. Basi ufikiri ule uradi aliokumbuka tena, hata wewe ungekumbuka. Ile kukumbuka tu, alimwambia yule simba, unaukumbuka ule uradi wa yule swahaba Mtume? Basi aliposema vile tu yule simba kageuka kaondoka. Hebu angalia, na angeusoma. Tatizo si wepesi tunasema, lakini imani hatuna. Yuko shekhe mmoja hivyo hivyo alikuwa anamwambia mwanafunzi wake darasani, bana, hii kul huwallahu hii, wewe unafanya biashara gani kwanza? Akamwambia mimi navua. Ambia sasa hii kul huwallahu, ukiingia baharini pale ukipiga aya moja tu kul huwallahu, tayari samaki. Shekhe. Shekhe acha bwana. Ambia Allah. Mwanafunzi sikaenda bwana kuifanyia kazi, yaqin kul huwa kambale, Allahu samadu, sijui changu, tenga limejaa. Akaona lazima nimfadhili shekhe, akamletea zawadi. Akamwambia shekhe, kula samaki. Mbona samaki wakubwa umewapata wapi? Si ile kul huwallahu ulionifundisha. Unajua shekhe alisemaje? Kumbe kweli eh? Yaani yeye mwenyewe hana hata habari. Kumbe kweli. Akamwambia sana kuongezea hii, ukimwona simba usikimbie, isome. Mwanafunzi kaona simba kamfuata. Alimwambia simba soma Yasini. Alipofika pale Yasin wal Qur'ani. Sasa kumpelekea ushahidi shekhe wake, akamshika yule simba akang'oa na manyoya kabisa. We simba utanifanya nini? Tuna Yasini sisi bwana. Yasini wal Qur'ani al Hakim. Akaja kwa shekhe, ambia manyoya ya simba. Umepata wapi? Nimemshika ni ile Yasini. Ambia, kumbe na ili kweli. Ambia kweli. Siku nyingine shekhe sikakutana na simba alotoa idea ya Yasini. Cha mwanzo mbio. Alafu anamnyoshia kwa mbali kidole yule simba, wewe Yasini walikuwa uko anaenda mbio kweli kweli. Ambia shekhe, huna imani na yakini. Akajifunza kidogo, asema ngoja nijikaze niwe na imani. Watu wakamwambia wewe unajikaza? Ule mti bwana, ule mbuyu pale kuna shetani, kila wanaopita pale anawakamata. Akasema mimi naenda nasoma Yasini tena nikifika namgongea msumari na nyundo yule bwana. Akamwambia shekhe, uwezi? Naweza bwana. Sasa ana hofu. Akaenda kwenye ule mbuyu akaanza kupiga nyundo, sumari kubwa, Yasini huko anatenda wal Qur'an. Sasa vile anavyogonga, kumbe anagongelea na kanzu yake pale. Ile kutoka skanasa, we shetani kasharika. Kaenda mbio kasema pale bwana, kumbe kuna shetani. Watu kuangalia asubuhi, kumbe kanzu kaigongea na msumari bwana pale, tunatupigia kelele namna kama hii. Kwa hiyo tukiwa tunaamini katika dua, huwezi kuwa hofu sana na wachawi, lakini saa nyingine hofu inatumaliza. Umeona mzee tu msikitini ana macho mekundu, asema Allahu akbar, nishaisha shekhe, nishakwisha. Ushaisha kweli. Soma dua. Nafikiri ni Khalid ibn al-Walid kwa kufunga maneno Huyu alivyosilimu, ndugu zake walimwambia, wewe unajifanya kusilimu wewe, basi sisi tutakuwekea sumu kali ule ufe. Asema nipeni hiyo sumu. Ikawa sumu imesagwa na mawe, kaekewa mkononi. Alivyoitizama sema bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Akapiga idua, akala ile sumu. Watu huyo huyo, ambia huyo wapi, huyo wapi? Karamata auliya Allah, karama za mawalii wa Allah. Tuwashikeni mashehe zetu wacha Mungu, hasa wale wa zamani. Kwa hiyo ukienda India au Kigugu, amla tunda hili linatibu mara moja corona, na siku hizi tunasikia kama imerudirudi. Hii nilisaidia sana kipindi cha corona, lakini ni dawa the best ya presha inayopanda. Ni dawa nzuri moyo uliotanuka, mtu mpaka kupumua ni shida. Hii ni dawa ya presha nzuri sana, japo tumeichanganya na vitu kama ubuyu ambavyo vinaleta insulin pia, hata watu wa sukari inawasaidia. Lakini dawa yake ya pili inaitwa Qalbun Marid. Hii pia ni dawa ya moyo nzuri, lakini inasaidia mpaka figo, mpaka moyo wenye tundu. Tunazo sisi dawa tatu kwa ajili ya moyo au dawa nne. Ya tatu inaitwa Fuadaka, ya nne ni tiba ya hijama cupping, chuku, ambao chuku kwa ajili ya moyo glasi zake ni tatu. Inapigwa kwenye chembe, inapigwa chini, inapigwa kwenye chembe chini ya titi na juu ya ziwa hapa. Moyo wote wenye mashaka ndo ushapoa. Na hizi ni tiba zetu za Kiislamu. Kila siku tunatoa mawaidha, lakini tunakumbusha na hizi tiba. Na hizi tiba bado kuna siri. Kama hii chuku, nashangaa Muislamu mpaka leo hujawahi kupigwa chuku. Shekhe Mtume kila mbingu akitoka Isra huhimizwa kafanye na watu wako chuku. Basi si nikumalizie maneno, na nimeshuhudia kwa umri wangu chuku inaondosha uchawi. Yaani mtu Sheikh Shafi tunamsomea vitu vinamtembea tu muda wote. Yaani mnasoma mpaka mnachoka, bado Sheikh panatembea vitu. Tunapiga chuku, hiyo habari imeisha. Hiyo habari imeisha. Si tiba za mbinguni bwana. Hizi tiba hizi uzipati kwenye Bible, kwenye Qur'ani peke yake. Lakini Waislamu hatuneemeki na Uislamu, asokuwa na bahati habahatiki. Yaani tunaona kama hatuna cha kufanya. Shekhe, tunayo mambo mengi sana si ya kufanya. Mambo yetu ni mengi ya kufanya. Inshallah nimeongea kirefu sana. Tunamuomba Chuma nikiwa tunaandaa chakula kidogo ili nijue kwamba tunasali kwanza au tunakula. Chuma apige angalau abiati mbili za kumkaribisha kidogo Sheikh Shafii, alafu tupate barakatu tuamu insha Allahu taala. Busatu letu leo limeishia kihivi. Wageni wote mliofika, karibuni kwa mara nyingine. Busatu letu leo limetembelewa na mhadhiri Sheikh Mazinge, katoa nasaha zake na tuliswali naye Ijumaa huko. Lakini pia limetembelewa na Chuma cha Mkuranga, lakini pia limetembelewa na Sheikh Shafii, lakini pia kuna mwanazuoni wetu mwingine kutoka Kenya tunaye pia ametembelea naye insha Allahu taala pia tutapata japo salamu yake kidogo ili awe ameneemeka. Lakini pia bado tunao ndugu zetu mashallah viziwi ambao ni wapenda dini, ni walimu hawa, wanasomesha hisabati, wanasomesha ndugu zao waliokuwa na hali kama ya kwao. Kwa hiyo pia tuko nao, ni watu wa harakati mashaallahu taala. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Baada ya kuyasema hayo, Chuma karibu utukaribishie mashaikhani wawili hawa insha Allahu taala. Huku tunamwambia Sheikh Shafii, kuja kwako ni faraja kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kweli Simba noma, lakini Simba noma, lakini sio yule Simba wa pale Kariakoo. Ah, yule wa Kariakoo sio Simba yule. Kuna watu walimuuliza mtu, bwana Simba unamjua? Akasema na Simba simjui.
Basi sikio ndo kwenda polini, ndio chuma kinatoka kule polini kinawafuata wale watu. Yule asomjua simba anavyomuona yule simba akaganda hivi. Basi wenzio yule simba alipita pyu, wenzio wakapanda juu. Baadaye sasa wanakuja kumgusa yule ndugu yao, yani kaganda kama chuma hivi, kumgusa na mtu kadondoka ti. Sallallahu ala Muhammad. Ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahim. Ala ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahim. Ala ala ma raaina mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahim. Faman habahu bisidqi nala shafa'atan, faman habahu bisidqi nala shafa'atan, waqad khasahu Allah bikhulqin azimi. Ala ma ra'ayna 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 mithla tifli yatimi fatan min Quraish musif wa rahim. Faman habbahu bisidqina la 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 la. Faman habbahu bisidqi nala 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 shafa'ata waqad khassahu Allah, waqad khassahu Allah bikhulqin azim. Muhammad ya sayyid al-anbiya wa nuran min Allah lin-nasi ضياؤك تراه عين السماء تثني للناس أسمى بلا. محمد يا سيد الأنبياء صلى الله على محمد.